Sasa nawaleta wale kwanza wapambe, wao wanatangulia kwanza, wasafishe njia, alafu baadaye bwana harusi na patroni watakuja. Basi fundi mitambo, kama kuna muziki basi piga muziki, wale wapambe waje wasafishe njia. Amen. Hiyo ni harusi ya Jeremiah na Christina. Jamani, mshangilieni Bwana, mshangilieni Bwana. Vigelegele. Sasa naomba bwana harusi na patroni wake waje moja kwa moja huku mbele. Naomba patroni na bwana harusi waje moja kwa moja huku. Naona bwana harusi pamoja na patroni wake Pastor Kusaga wanakuja. Amen.
Mitambo. Bwana harusi na patron washaingia tayari. Sasa tunangoja bibi harusi na matroni wake. Naomba muziki uendelee. Kwa hiyo wakati bibi harusi akifika pale mlangoni atasimama. Nitaomba mwenye microphone ikifika microphone pale atauliza swali. Alafu ndipo Amen. Asante mtunza mitambo. Asante sana upako. Amen. Hallelujah. Sasa alafu itajibiwa, alafu ndipo taruhusu bwana harusi na patroni wake watakwenda mpaka pale alipo bibi harusi, alafu wataanza safari tena ya kuja mpaka madhabahuni. Sasa nauliza swali, ni nani anayemtoa Christina Katibu Kibengu aolewe na Jeremiah Charles Kamnde?
Basi. Naitwa Atibu Kibengu, namtoa mwanangu Tina Kibengu kwa akina Kamnde.
Asante sana. Mungu akubariki mzee Katibu kwa kumkabidhi binti yako kwa Jeremiah. Sasa nirudie tena muziki, alafu bibi harusi mtabaki pale pale kwa patroni, bwana harusi na patroni na patroni ataondoka kuja kuwachukua huko mliko. Naomba muziki, alafu bwana harusi na patroni wake waende kumleta bibi harusi. Bwana harusi utakaa kulia kwa bibi harusi. Jeremiah utakaa kulia kwa bibi harusi. Alafu na patron utakuwa nyuma yako, na pia matron atakuwa nyuma ya bibi harusi. Na mtakuja. Amen. Jeremiah utakaa mkono wa kulia wa bibi harusi, na pia alafu baada ya hapo patron utakaa nyuma ya bwana harusi, na pia matron utakaa nyuma ya bibi harusi. Haya, mchange sasa, mbadilisha hapo, mkae sawa sawa ili mje sawa sawa. Naomba muziki sasa waje moja kwa moja mpaka hapa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Basi tumshukuru Mungu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya alasiri njema ya leo. Tunaliinua jina lako, wewe ni mwema mno na ni mtakatifu sana. Asante kwa ajili ya Jeremiah pamoja na Christina. Na sisi sote Bwana tuko mahali hapa. Asante kwa ajili ya wazazi wa Jeremiah. Asante kwa ajili ya wazazi wa Christina. Asante Bwana kwa ajili ya kanisa lako lote ambalo wameshiriki katika ibada hii nzuri ya ndoa. Asante kwa ajili ya kila mmoja. Asante kwa ajili ya mama huyu. Asante kwa ajili ya baba huyu. Asante kwa ajili ya binti huyu. Asante kwa ajili ya kijana huyu. Asante Bwana kwa ajili ya watoto hawa. Sisi sote tunajitiisha chini ya uwepo wako Jehova kwa ajili ya ibada hii nzuri. Asante Bwana kwa ajili ya patron na matron. Asante Bwana kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya wapambe. Asante Bwana kwa kila mmoja. Tunajiweka mikononi mwako Jehova, ukatubariki, ukatufunike Bwana tunapokwenda kuanza ibada hii, na uwepo wako ukadhihirike kwetu sasa. Tunakushukuru, tunakubariki kwa kuwa upo katikati yetu. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Naomba tukae sasa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa kabla tujaendelea, niwakaribishe wote. Kwanza nimkaribishe Jeremiah pamoja na Christina, Mchungaji Kusaga na mke wake, pamoja na wazazi wa bibi harusi, bwana harusi na wazazi wa bibi harusi na kanisa zima na watumishi wa Mungu wote ambao leo tunakuwa mashahidi kwa ajili ya ndoa ya Jeremiah na watoto wote na kila mmoja. Kwa hiyo ujisikie uwe na amani, tulie, uwe na furaha, ili kwamba mpaka tutakapofikia hatima ya ibada hii. Amen. Basi kwa ajili ya kusema hayo, namshukuru Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kutupa neema hii kwa ajili ya kushuhudia harusi ya Jeremiah pamoja na Christina. Kwanza niseme kwamba Jeremiah pamoja na Christina mmefanya jambo la maana sana. Imekuwa ni utukufu kwa Mungu kwanza. Halafu na pia hamkuwaibisha wazazi hawa. Maana kuna wengine wanatoka na tochi tu jioni jioni usiku wanaondoka. Lakini imefuata taratibu zote. Kwa hiyo yani Mungu awabariki mno. Hamkuwaibisha wazazi, hamkuwaibisha Mungu, hamkuliaibisha kanisa la Bwana. Yamefanya jambo jema sana. Kabisa, nawapongeza. Pia nashukuru Pastor Kusaga na mke wake, maana kutoka Tanga mpaka sio rahisi. Wameona waweze kuwa karibu nao, wasaidie na kuwashauri wasimamizi wazuri hawa. Mimi nawaamini hawa. Tuko karibu nao. Mungu awabariki sana. Karibuni. Hapa mimi ndio niko hapa. Mmeona leo, mmejua. Bwana Yesu awabariki sana. Karibuni wote na wageni wetu. Sasa wanatafsiriwa. Wenyewe hawajui Kiswahili hawa, wanatafsiriwa wenyewe wanajua Kiingereza tu, wanatafsiriwa. Pia tunawakaribisha mjisikie vizuri. Feel good. Yeah. Welcome, feel good. Fear not. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Kwa ajili ya kusema haya, niende moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Kwa sababu leo ni ndoa, nataka nizungumzie kidogo mambo ya ndoa. Tunaposema ndoa, ndoa mwanzilishi wake ni Mungu na mwasisi ni Mungu tangu Adamu. Alipomba Adamu, ilibidi ampe msaidizi ambaye ni Eva ama Hawa, tunasoma kwenye Biblia. Na tangu wakati huo, baada ya Mungu kumuumba Adamu na pia kumpa Adamu usingizi, alafu kutoa bavu moja akamfanya mwanamke, hakuumba tena. Sasa aliachilia uzao kwa Adam na Eva kwamba wazaliane, waongezeke, wakaijaze nchi, wakamiliki na kutawala. Kwa hiyo wakaendesha maisha duniani. Kwa hiyo kuanzia hapo mpaka leo Mungu akasema kwamba si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Akasema tena kwamba tena sio hivyo tu, mtu atamwacha baba yake na mama yake Naye ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili na sio wawili tena. Kwa hiyo Jeremiah leo mnaenda kuwa kitu kimoja. Amen. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ni kwamba tunapotafsiri ndoa, ndoa maana yake ni muunganiko, maana yake ni makubaliano ya hiari kabisa baina ya mwanamume na mwanamke kuishi pamoja maisha yao yote. Na ndoa pia ni agano kati ya mume na mke, yaani wanaweka agano mbele za Mungu kwamba wataishi pamoja maisha yao yote katika dunia hii mpaka Mungu mwenyewe aamue. Na pia ndoa ni taasisi